Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Muhammad Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko aridhishwa na kasi ya maendeleo ya ujenzi wa kituo kikuu cha kushindilia gesi asilia CNG. Ushirikiano wa Korea Kusini na Tanzania kuinua zaidi uchumi kwa wananchi. Na katika habari za kimataifa, kiongozi mkuu wa upinzani nchini Msumbiji arejea kutoka uhamishoni.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema ameridhishwa na kasi ya maendeleo ya ujenzi wa kituo kikuu cha kushindilia gesi asilia CNG kilichopo Ubungo, Dar es Salaam, ambapo ameeleza kwamba kukamilika kwa kituo hicho mapema mwaka huu kutawezesha Watanzania hususan wanaotumia gesi asilia kwenye magari kupata huduma hiyo kwa urahisi. Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Dr. Biteko ametoa kauli hiyo alipotembelea na kukagua kituo hicho kinachojengwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC na kueleza kuwa kuanzia Februari 3 mwaka huu kituo hicho kitaanza kutoa huduma ya kujaza gesi asilia kwenye magari. Aidha, amebainisha kuwa serikali imeelekeza kujengwa kwa vituo vingine vya gesi asilia ambapo vituo 7 vya ziada vinajengwa na sekta binafsi katika mkoa wa Dar es Salaam, huku akiongeza kuwa Wizara ya Nishati imepanga kuanzisha vituo vinavyotembea vya kujaza gesi asilia kwenye mikoa ya Morogoro na Dodoma.
Kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa kituo hiki cha CNG hapa Sam Nujoma. Na jambo linalotufurahisha ni kwamba kazi zinaendelea kwa hatua nzuri sana, mitambo yote inayohitajika imekwisha kuwasili na ujenzi kama mlivyoona umekamilika. Ndani ya wiki moja itakuwa tumekamilisha kazi zote za civil pamoja na nyingine zinazoendelea. Mkandarasi ametuhakikishia kuwa itakapofika tarehe 3 mwezi wa pili basi tutakuwa kwa mara ya kwanza magari yanakuja kujaza gesi hapa. Lengo letu ni kuondoa foleni ambazo mnaziona zinajitokeza hapa na pale, kwa sababu mwitikio kwa kweli wa Watanzania wa kuhama kwenye matumizi ya mafuta kwenda kwenye CNG ama kwenye nishati safi umekuwa mkubwa sana. Ndio maana mtaona bajaji, watu wanaofanya taxi wote wanatumia gesi asilia kwa ajili ya kuendesha magari yao. Na serikali, Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwamba tujenge vituo vingi zaidi hapa Dar es Salaam ambako ndio mtumiaji mkubwa kwa kweli wa gesi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba amesema wamekubaliana na shirika la mabasi yaendayo haraka DART kuweka mabasi yanayotumia gesi asilia, hatua inayolenga kuhamasisha Watanzania kuachana na matumizi ya nishati chafu na kuelekea kwenye nishati safi na rafiki kwa mazingira.
Hiki ni mojawapo ya vituo vingi ambavyo viko katika mpango wetu wa bajeti na mipango yetu ya maendeleo. Kabla ya kufika mwisho wa mwaka huu wa fedha kwa Dar es Salaam tunategemea tuwe na vituo vingine 7 au 8. Vingine vitakuwa Tegeta, Mbezi Beach, Mwenge, hapa Simu 2000 kama mlivyosikia Muhimbili, Kibaha na maeneo mengine. Na nia kubwa ni kuwawezesha wananchi ambao wanataka kubadilisha magari yao yatumie gesi.
Naye mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kimetoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo, Profesa William Anangisye amefafanua kuwa mradi huo utatoa fursa kwa wanafunzi wanaosomea masuala ya gesi kutumia kituo hicho kama sehemu ya mafunzo ya vitendo.
Sisi tunahusika kwa sehemu kubwa. Moja, tumetoa eneo hili kwa ajili ya ujenzi mnaoona unaendelea, ambao ili MD ataelezea kazi zake. Lakini jambo lingine kubwa ambalo tutahusika nalo, ukishakamilisha shughuli za ujenzi, shughuli zitakapoanza na workshop iliyoelezwa hapa itakuwepo. Kwanza kwa fursa kwa wanafunzi wetu wanaosomea masuala ya gesi au programu hizo kuweza kutumia sehemu kwa ajili ya mafunzo.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Jumla ya kilogramu 2,327,000 za dawa za kulevya zilikamatwa katika kipindi cha mwaka 2024, huku dawa za kulevya aina ya bangi na methamphetamine zikiongoza kwa kukamatwa kwa wingi kufuatia operesheni mbalimbali zilizofanywa katika maeneo mbalimbali nchini. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini Aretas Lyimo amesema mwaka 2024 umekuwa mwaka wa mafanikio katika kupambana kudhibiti dawa za kulevya, ambapo kati ya dawa hizo pia zimo kilogramu 673.2 dawa za kulevya aina ya methamphetamine na heroin ambazo zimekamatwa katika operesheni ya mwisho iliyofanyika mwezi Disemba ikiwahusisha raia 8 kutoka nchini Pakistan.
Dawa za kulevya ilifanya mapinduzi makubwa katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya. Mafanikio haya yameonekana wazi, kwani tumekamata kiasi kikubwa cha dawa za kulevya na kudhibiti mianya ya uingizwaji wa dawa hizo hapa nchini. Pamoja na kukamata dawa hizo, pia tulijizatiti katika kutoa elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya, kuimarisha huduma za matibabu ya waraibu kwa kuongeza vituo vya huduma za tiba na utengamao na kuimarisha ushirikiano kati yetu na wadau wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Katika kipindi hicho, jumla ya kilogramu 2,327,983.66 za dawa za kulevya zilikamatwa.
Aidha, Kamishna Lyimo amesema mafanikio mengine yaliyofikiwa na mamlaka hiyo ni pamoja na kutoa elimu kuhusu dawa za kulevya kwa watu milioni 28, pia ufunguzi wa vituo viwili vya matibabu kwa mikoa ya Pwani na Tanga, hivyo kufikisha jumla ya vituo 18 ambavyo vinahudumia waraibu zaidi ya 17,000.
Operesheni ya mwisho ambayo tumeifanya kwa mwaka 2024 ni kubwa na imeleta mafanikio makubwa kwa sababu tumefanikiwa kukamata jahazi linalosafirisha dawa za kulevya kutoka nchi za Asia kuleta kwenye bara letu la Afrika. Na katika mahojiano jahazi hili lilionyesha kwamba lina uwezo wa kubeba zaidi ya tani 8 kwa wakati mmoja. Na tulivyoendelea kuwahoji hawa wasafirishaji wa dawa za kulevya ambao wote ni raia wa Pakistan, walitueleza kwamba hii kazi ya usafirishaji wa dawa za kulevya kwa sasa hivi wameifanya takriban miaka 28. Wanachukua hizo dawa za kulevya kutoka bara la Asia, kutoka kwenye nchi ya Pakistan pale wanakoletewa, wanazisafirisha na hilo jahazi, wanaanza kuzishusha kwenye nchi zote ambazo ziko kwenye mwambao wa bahari ya Hindi mpaka wanafika kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Hata hivyo, amesema kwa sasa hali ya upatikanaji wa dawa za kulevya aina heroin umepungua kwa kiasi kikubwa kufuatia udhibiti, hatua iliyochangia watumiaji wa dawa hizo kukimbilia matumizi ya dawa mbadala.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Maandalizi kwa ajili ya mkutano mkuu wa nishati wa wakuu wa nchi kutoka nchi zaidi ya 30 barani Afrika yametajwa kufikia 70%, huku mkoa wa Dar es Salaam ukitangaza operesheni ya usafi, ukarabati wa majengo chakavu na ufungaji taa ili kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama. Taarifa iliyoandaliwa na Goodluck Msola inasomwa hapa studio na Nizia Masinde.
Akizungumza baada ya kuhitimisha ziara ya kukagua maeneo mbalimbali ambayo yatatumika kupokea wageni ikiwemo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, barabara na ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa Julius Nyerere, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila amesema maandalizi yanaendelea vyema, huku siku ya Jumamosi vyombo vya ulinzi na usalama vikitarajiwa kushiriki katika zoezi la usafi katika maeneo muhimu.
Katika maandalizi haya, ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Dar es Salaam umepewa pia majukumu kadhaa na ambayo kwayo ningependa nanyi muweze kuyafahamu ili kuwa kama mabalozi sahihi tunapoelekea kwenye maandalizi ya mkutano huu. Jambo la kwanza ni kuhusu usafi. Mkoa wa Dar es Salaam sasa umejipanga katika maeneo yake yote kuhakikisha usafi katika maeneo nyeti unafanyika kwa umakini mkubwa ili mji wetu ubaki katika taswira kama jiji la kibiashara, lakini jiji ambalo halitakuwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na uchafu au kutokana na masuala mengine yanayohusiana na uchafu. Maeneo ya msisitizo ni kutoka maeneo ya airport kuja mjini, maeneo ya Coco Beach, maeneo ya Posta, maeneo ya Karimjee, maeneo kuzunguka ukumbi huu wa kimataifa wa Nyerere pamoja na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Tumejipanga kuhakikisha kwamba maeneo haya yanafanyiwa usafi kwa kiasi cha kutosha.
Akitoa maagizo kwa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa amewataka viongozi hao kuhakikisha wanasafisha maeneo ikiwemo kuzuia malori kuegeshwa katika barabara ya Nyerere na barabara zitakazotumika kupitisha wageni, huku akieleza zoezi la ufungaji taa katika jiji hilo litawezesha biashara kufanyika saa 24.
Tutafanya usafi katika baadhi ya maeneo haya, na wananchi watakapoona vyombo vya dola wasishtuke, bali tuungane kwa pamoja ili kuhakikisha mji wetu unakuwa salama. Na katika kuhakikisha usafi huu unakuwa wa kiwango cha juu, pia tumeweka mikakati ya kuhakikisha majengo yote yaliyo kando kando ya barabara kuu Ambazo viongozi hawa watapita barabara hizo, majengo haya yanafanyiwa usafi kwa kupakwa rangi upya na kukarabatiwa kwa haraka sana kabla tarehe 20 ya mwezi huu wa kwanza. Niwashukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa, katika nyumba zake zote zilizo kando kando ya barabara, katika nyumba 30 mpaka sasa wamekushapiga rangi zaidi ya nyumba 10, na tayari mpango huo unaendelea ili kuhakikisha majengo hayo yanakuwa nadhifu. Namwagiza mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam kusimamia agenda hii ya kuhakikisha wale wote na makampuni yote.
Hata hivyo, Chalamila amesema wakati wa ujio wa wageni hao kuna baadhi ya barabara za mitaa zitafungwa ili kuwezesha wageni kupita bila changamoto.
Asante sana Nizia Masinde kwa taarifa hiyo. Katika kuimarisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Toba Nguvila amefanya ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo wilayani Ubungo, ikiwemo hospitali ya wilaya iliyopo Kimara Baruti, na kuitaka halmashauri hiyo kushughulikia haraka ujenzi wa uzio wa hospitali. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeyo.
Akizungumza akiwa katika hospitali hiyo eneo la Kimara Baruti jijini Dar es Salaam, Dr. Toba amesema uzio wa hospitali ni muhimu ili kuondoa mwingiliano kati ya wagonjwa na wananchi wanaoishi jirani na hospitali, lakini pia kuongeza faragha ya wagonjwa wanaopata huduma. Hivyo amewataka kutenga bajeti ya ndani kujenga uzio. Aidha, Dr. Toba sanjari na kuipongeza halmashauri kwa kuhakikisha hospitali hiyo inatoa huduma mbalimbali muhimu ikiwemo huduma za kibingwa, ameitaka halmashauri kuweka mipango bora ya kuongeza idadi ya watumishi sanjari na kuendelea kuboresha muonekano wa hospitali hiyo ya wilaya.
Tuna huduma mbalimbali kama magonjwa ya nje, huduma ya mama na mtoto, tunazalisha, tunafanya upasuaji kwa ajili ya wamama, lakini na upasuaji mwingine. Vile vile tunatoa huduma ya mionzi, tunafanya x-ray, ultrasound, na tunatoa huduma za meno, huduma za macho, huduma za maabara na huduma zingine. Tunashukuru sana kupitia kiongozi wetu wa nchi Mama Samia, jinsi ambavyo tunazidi kupanua huduma hizi. Tuna watumishi ambao wako mpaka sasa, tuna watumishi 100, lakini lengo letu ni watumishi 203.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo Dr. Nchangwa Nhumba amesema hospitali hiyo ilianza kutoa huduma mwezi Disemba mwaka 2022, hivyo ni hospitali mpya, lakini inatoa huduma zote muhimu kwa wagonjwa na kwa sasa inapokea takriban wagonjwa 6,000 hadi 7,500 kwa wiki.
Na eneo hili halina uzio. Nielekeze mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ubungo, jambo la uzio sio jambo kubwa kulingana na mapato tunayokusanya, na hii hospitali ni hospitali ya wilaya. Niwaelekeze mikakati ya haraka sana ya kuanza ujenzi wa uzio huu, ikiwa ni pamoja na kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kukamilisha swala la uzio. Hapa kuna wagonjwa na wagonjwa wanahitaji privacy.
Na baadhi ya wagonjwa waliokuwa wakipata huduma hospitalini hapo wameishukuru serikali kwa kusogeza huduma na kuiomba serikali kupunguza gharama hususan za wagonjwa kulazwa.
Kwa muda mchache nimekuja kupata huduma hapa Baruti. Cha kuambia serikali ni kuongeza labda madawa. Sasa kuna kipindi ambacho labda unaandikiwa dawa, lakini ukienda kwenye pharmacy wanakwambia hawana hizo dawa, labda utanunua nje. Na pia kitu kingine ambacho cha kuongeza, kulala kwa siku kitanda ni 20,000 kwa siku. Sasa mtu wa chini kweli hawezi kumudu.
Kwa majina naitwa Eliwaja Obadia Mrinja, natokea kibanda cha mkaa. Na tunashukuru sana uongozi wa hospitali, uongozi wa wilaya, wa mkoa pamoja na taifa ambao ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ombi langu kwa serikali ni uendelee tu kuboresha na kuweka hospitali sehemu zingine ambazo pia bado hawajafikiwa na huduma kama hii nzuri ambayo sisi tunaipata hapa Baruti.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Kutokana na uvumi wa taarifa zinazoenezwa kwa wakazi wa kata ya Mkolani na Buhongwa wilayani Nyamagana mkoani Mwanza kuwa kuna mtu anayefahamika kwa jina la Teleza ambaye amekuwa akiwalawiti wanawake na kuwabaka, jeshi la polisi mkoani Mwanza limewatoa hofu wananchi juu ya uvumi huo na kwamba taarifa hizo hazina ukweli wowote. Emmanuel Mesha ameandaa taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Akizungumza na wananchi wa maeneo hayo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amewatoa hofu na kusema kuwa taarifa zilizokuwa zikienea juu ya uwepo wa mtu huyo si za kweli kutokana na uchunguzi uliofanyika.
Nimekuja hapa kuwaondoa hofu. Hicho kitu kinaitwa teleza, ndugu zangu, akipo. Labda tu tuamue kupoteza muda tu, lakini kama tunaishi kwenye dunia ya sayansi na kwenye dunia ya uhalisia, hakuna biashara kama hiyo. Tukianza kuamini hivyo na kujikita kwenda kuwashambulia watu, tutaumizana, tutaleta uvunjifu wa amani ambao hautaki kuwepo. Kila mtu hapa atageuka teleza. Mtu akikuchukia tu anasema teleza huyo, watu wanakufuata. Ukikutana na mtu mfupi mweusi, teleza huyo, tayari.
Aidha, jeshi hilo la polisi limelaani kitendo cha baadhi ya wananchi waliojichukulia sheria mkononi na kutaka kumshambulia mwananchi eneo la mtaa wa Ibanda katika nyumba ya kulala wageni, wakimtuhumu kuwa ni teleza ambaye amekuwa akiwabaka na kuwalawiti wanawake, taarifa ambazo si za kweli.
Sasa nimependa niyaseme haya huku huku mtaani. Hali hiyo imekwenda sasa. Leo saa 4 kuna mtu mmoja kaonekana kwenye lodge moja hapo, tunafuatilia yule mtu, inawezekana ni mgonjwa wa akili, bado tunafuatilia. Wagonjwa wa akili wenyewe huwa wapo humu, si ndio? Huwa tunapishana nao, au sio jamani? Ni wagonjwa. Ugonjwa wa akili ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine tu. Tukianza kuwaita teleza hao, tutakuja kuua ndugu zetu hivi hivi. Watu wakapata hasira, wakataka kumshambulia. Lakini jeshi la polisi, kwanza wananchi makini ambao wapendi uhalifu, wakatoa taarifa.
Kwa upande wake, mtendaji wa mtaa wa Kishila Martha Haule amesema kuwa katika mtaa wake wananchi walipatwa na taharuki, lakini kwa jitihada za uongozi wa eneo hilo kwa kushirikiana na jeshi la polisi walitoa elimu kwa wananchi, ambapo kwa sasa wanaishi kwa amani.
Tokewa na taharuki ya kuwa kuna mwanamume ambaye anawasumbua wakina mama, hasa wakina mama, maana wakina baba hawajasemwa, ni wakina mama. Lakini mimi kama mtendaji wa mtaa husika tuliweza kukaa kikao na OCS lakini na OCD wa Igogo. Tuliwaelimisha wananchi kwa sababu jinsi walivyokuwa wakieleza na walipopatiwa elimu waliweza kuelewa. Kwa hiyo mpaka sasa mtaani kwangu hakuna taharuki hiyo mpaka leo hii iliposemekana amepatikana katika eneo la Mkorani ambalo ni eneo jirani.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda mkoani Kigoma wamelazimika kuandamana na kufunga barabara katika eneo la Mwanga Kigoma Ujiji kwa madai ya jeshi la polisi kutumia nguvu kuwakamata, pia wakiwatuhumu baadhi ya askari kuchukua fedha bila ya makosa yoyote. Taarifa na Isaac Aaron kutoka Kigoma.
Ni Alhamisi iliyoanza kwa utulivu, lakini ghafla majira ya saa 4 asubuhi kundi la dereva bodaboda lilivamia katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kigoma wakipiga kelele kudai haki. Baada ya kubaini kuwa mkuu wa mkoa hayupo, maandamano hayo yakahamia eneo la roundabout Mwanga, ambapo walifunga barabara ikiwa ni sehemu ya kufikisha ujumbe wao kwa serikali.
Changanye na wao polisi wenyewe tuchanganye na mikataba tuchanganye. Tunataka tujue haki yetu. Kwa sababu gani? Warudishe nyumbani, warudishe nyumbani.
Wakizungumza na TV Habari, madereva hao wanaeleza sababu zilizowafanya kuingia barabarani kudai haki zao.
Mfano unaweza ukawa umetoka huko umepaki pikipiki yako ina side mirror, umeweka na elementi, polisi gari linaweza ikafika hapo likafika linachukua ile pikipiki ikawekwa kwenye defender. Ukiwauliza shida nini, wanakwambia njoo kituoni. Ukienda kituoni unatoa labda faini unalipia 40,000, lakini upewe risiti ukalipie sehemu. Unatoa keshi unaondoka.
Polisi wanajificha kwenye pori. Wewe ukitoka mjini kama unateremka, hujui kama pale kuna polisi. Ukitaka kitendo cha kufika pale, polisi wanatokea kwenye pori, wanakuvamia mpaka kuna mmoja hivi amepelekwa hospitali kwa sababu ya kuvamiwa na askari.
Unakuta unakimbizwa kama muuza madawa kulevya, kama muuza bangi.
Sasa hii ni kero. Mimi hapa nishaingia itilafu ya mguu na wiki kama moja hivi na siku kama 5.
Imefikia hatua sisi tunakamatwa mpaka kwa kushikiwa mtutu wa bunduki, tunaelekezewa bunduki ili usimame. Inabidi tu usimame uweke pembeni kama majambazi.
Wakati vurugu hizo zikiendelea, jeshi la polisi lilifika na kulazimika kutumia mabomu ya machozi na virungu kuwatawanyisha waandamanaji. Kamanda polisi mkoani Kigoma CACP Philemon Makungu anaeleza kutofahamu sababu ya maandamano hayo, lakini amedai wengi wao kutofuata sheria na kukosa baadhi ya nakala muhimu.
Hatujajua wanashinikiza nini, lakini tuna operesheni zetu tunaenda nazo. Shida iliyopo, hawa bodaboda wengi, hata wengine leseni hawezi kupata. Kwa sababu gani? Hawana NIDA. Wengine sio raia. Umeelewa? Wengine sio raia. Kwa hiyo tunawaelimisha, elimu tunazitoa sana na tumeshafanya mpango mzuri, wale walezi wale wasaidie kupata leseni. Kwa hiyo hizo ni maneno tu ya watu. Sasa mtusaidie. Huyu ambaye ana shida sana, mlete kwa kamanda, uone kama hatujamsaidia.
Kwa upande wake, chama cha bodaboda mkoani Kigoma kimelaani kitendo hicho kilichofanywa na madereva kuandamana na kufunga barabara.
Kwanza mimi kabisa kabisa na laani kabisa kitendo kilichotokea. Kwa sababu hawa vijana wa bodaboda ni kweli operation inaendelea, na hiyo operation sio kwa ajili ya bodaboda peke yake, ni kwa ajili ya magari pamoja na vyombo vyote vya moto. Lakini hawa madogo inaonekana kwamba wao hawataki kufuata sheria, na nchi yetu inasimamiwa na misingi ya sheria. Sisi tumekaa kwenye vikao kwa ajili ya kuliangalia hili jambo likoje, kwa sababu lilivyoanza sisi tulikuwa hatulijui. Operation hii inalenga kukagua vyombo vya moto ambavyo havijakidhi vigezo kwa maana ya bima, LATRA, side mirror, wanaongoa side mirror, wanaongoa dashboard, lakini ambao hawavai helmet, na wamepewa maelekezo haya. Hii ni takriban wiki ya tatu operation inaendelea, na hiyo operation sio tu ya kwetu hapa.
Tangu kuanza kwa mwezi Disemba mwaka 2024, jeshi la polisi mkoani Kigoma lilianza kufanya operesheni ambapo pikipiki nyingi zilitiwa nguvuni kwa makosa mbalimbali. Isaac Aroni.
Asante sana Isaac kwa taarifa hiyo. Katika jitihada za kuhakikisha viongozi wa ngazi ya chini wanashiriki vyema katika maamuzi, usimamizi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia Chuo cha Serikali za Mitaa imeendesha warsha ya siku moja kwa wenyekiti wa vijiji na vitongoji wa halmashauri ya wilaya ya Songea, lengo likiwa ni kuwajengea uelewa viongozi hao na namna bora ya kuwaongoza wananchi. Taarifa zaidi tuungane na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Daktari Elisei Lubuva ni mhadhiri kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa, amesema mafunzo hayo hutolewa kwa wenyeviti wa vijiji, vitongoji na serikali za mitaa, lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo namna ya kuzielewa sheria na kanuni na miundo ya utekelezaji wa majukumu yao katika kuwatumikia wananchi katika usimamizi wa fedha, usimamizi wa ardhi, uongozi na uadilifu. Amesema mafunzo hayo yataenda kusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza migogoro katika utekelezaji wa majukumu.
Kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa namna ya kuzielewa sheria na kanuni na maelekezo kuhusu muundo wao wa utekelezaji wa majukumu katika kuhakikisha maendeleo ya wananchi yanafikiwa kwa ufanisi. Tuna mada kadhaa ambazo zina lengo la kujenga umuhimu wa mafunzo haya. Kwanza tuna sheria za serikali za mitaa, lakini pia wanajifunza kuhusu muundo na majukumu ya hawa viongozi. Lakini tutakuwa na usimamizi wa fedha, usimamizi wa ardhi, lakini pia tuna mada zinazohusu masuala ya uongozi na uadilifu katika serikali za mitaa. Kwa hiyo majukumu haya yanalenga kwenda kuwawezesha watumishi hawa wenye viti kwanza kuondoa migogoro iliyopo katika utekelezaji wa majukumu yao kati yao na viongozi watendaji. Lakini pia tuna jukumu la kusimamia utekelezaji wa majukumu ya msingi yaliyoko katika ngazi za msingi za mamlaka za serikali za mitaa.
Elizabeth Gumbo ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songea, akizungumza na wenyeviti wa vitongoji na vijiji katika mafunzo hayo, amewataka wakasimamie vyema ukusanyaji wa mapato na matumizi katika maeneo yao ya utawala. Huku kwa upande wa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songea Mena Sikomba, amewataka viongozi hao kwenda kusimamia miradi inayotekelezwa na serikali.
Sasa kuna fedha ambazo zinakusanywa huko na serikali za vijiji, si ndio jamani? Zile fedha zimekuwa Twende tukasimamie ukusanyaji wa mapato, mapato yaingie benki, alafu yatolewe kwa namna ambayo yatakwenda kutumika, kwa sababu mwisho wa siku tunatakiwa tutoe taarifa kwa wananchi waliotuchagua, taarifa ya mapato na matumizi, si ndio? Sasa kama tunajifungia peke yetu, wananchi watatuamini tena? Hawawezi kutuamini.
Kwa hiyo tunahitaji wewe mwenyekiti wa kijiji ujue kwenye kijiji chako miradi iliyokuwepo maendeleo yake ni ipi, mikataba yake ikoje, na mradi huu unaisha umeanza lini na umeisha lini. Ukisema hujui, maana wewe nyumba yako huijui chumba cha pili kalala nani, si ndio? Yaani nyumbani mwako hujui chumba hiki cha pili kalala mtu mwenzako. Ni sawa na wewe hujui mradi unaotekelezwa kwenye kijiji chako, maana yake hujui yanayoendelea ndani ya kijiji chako.
Na hapa viongozi hao wanaeleza namna mafunzo hayo yatakavyoenda kuwasaidia katika kutimiza majukumu yao.
Kwa kweli ni mafunzo mazuri na yanapendeza. Kutarajia baada ya hapo tumepata uwezo wa kufanya vile, najua mambo yote na mifumo yetu pale kijijini yatakuwa ni mazuri, yataenda vizuri. Changamoto zingine tutazitatua na zitakuwa sasa hazitakuwa migogoro.
Kwa saa hizi nimeelewa kwamba nitakapofika kijijini, cha kwanza kabisa kusimamia miradi ya kijiji changu na pia kutenda haki ndani ya wananchi wangu.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, Innocent Horomo, TVE Habari.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Waathiriwa wa vitendo vya ukatili wa kijinsia wakiwemo wanafunzi waliokolewa kwenye matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia ikiwemo ndoa na mimba za utotoni wanaolelewa na kituo cha Agape kilichopo manispaa ya Shinyanga wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa nishati safi ya kupikia, hali inayowalazimu kupoteza muda wa masomo kutafuta kuni porini. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza na TVE Habari, afisa maendeleo ya jamii wa kituo hicho Yohana Hezron, wakati akipokea msaada wa vitu mbalimbali kutoka kwa mdau wa maendeleo Mhandisi James Jumbe, amesema wanafunzi hao wanapoteza muda mwingi wakati wa kutafuta kuni, huku wakihatarisha usalama wao pindi watafutapo kuni na kukosa muda wa kujisomea, hivyo kuomba mdau huyo ili awawezeshe kupata nishati safi ya kupikia na kuondokana na matumizi ya kuni.
Kila siku lazima watoto waache masomo waende porini kutafuta kuni, na kule ni maeneo hatarishi. Kwa hiyo, kwa ahadi za mheshimiwa, akituwezesha majiko ambayo yanatumia nishati rafiki, itakuwa ni ukombozi mkubwa sana, kwa sababu unaokoa afya za Watanzania wengi pamoja na hawa watoto. Lakini pia inatusaidia sisi kuto kuharibu mazingira.
Aniseta Razaro ni mmoja wa wanafunzi wanaolelewa katika kituo hicho, amesema wanapitia changamoto nyingi wakati wa utafutaji wa kuni, huku wakihatarisha usalama wao, hivyo kuomba kuwezeshwa nishati safi ya kupikia ili kuweza kupata muda mwingi wa kujisomea.
Ninachokiomba ili tuweze kupatiwa nishati safi ni kwamba tumepitia changamoto nyingi sana katika utafutaji wetu wa kuni. Tunaweza tukafika kwenye pori la mtu tukatafuta kuni akatukamata, inamaanisha hapo tayari anatunyang'anya kuni na tunarudi nyumbani bila kuni.
Mdau wa maendeleo Mhandisi James Jumbe amesema katika kuendelea kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan katika mabadiliko ya teknolojia ya matumizi ya nishati safi ya kupikia na kuahidi kutatua changamoto hiyo.
Sababu mtoto anapotoka anaenda kukusanya kuni, kwenye mazingira ya kukusanya kuni huko pia tunaweza tukakaribisha majanga mengine. Tunaweza tukawa tumemtoa huko tukiamini huko hapa mahali salama, akaenda kukusanya kuni huko pembeni, akakutana hata na watu wengine ambao wana nia ovu, akakutana na vitendo vingine vya kikatili. Kwa hiyo mimi binafsi nimeipokea hii changamoto na ahidi tutawawezesha waweze kutumia nishati salama.
Anascholastica Ndagiwe ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake 100,000, amewataka wadau wengine kujitolea kuwaletea watoto hao mpishi ili waweze kupata muda wa kujisomea na kutimiza ndoto zao.
Tumewasikiliza watoto hawa wanapika wenyewe. Kama inawezekana wadau wengine wakajitolea hata kumleta mpishi ambaye analipwa hata 50,000 kwa mwezi ili watoto hao wapikiwe wale. Hawa watoto wanasoma, wako primary, wako sekondari. Kwa hiyo muda mwingi wanakuja kupika, lakini pia kwenda kujiandaa kwa ajili ya kuleta nini? Kuleta kuni.
Jumla ya wanafunzi 65 waliookolewa kwenye matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia Ikiwemo ndoa na mimba za utotoni mkoani Shinyanga wanalelewa katika kituo cha Agape kilichopo manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TVE.
Asante sana Mwavita Mkondo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Ushirikiano wa Korea Kusini na Tanzania kuinua zaidi uchumi kwa wananchi.